Leo tulikuwa na career fair. Katika shughuli hii, lengo kubwa ilikuwa ni kukutanisha waajiri au makampuni mbalimbali ambayo yanachukua wanafunzi wetu na wanafunzi, hasa wanafunzi wa mwaka wa tatu ambao wanaenda sokoni sasa. Kawaida wanafunzi wanapomaliza chuo wanakuwa na sintofahamu ya wapi wataenda kupata kazi. Sasa ili kuwarahisishia, tumeona tuanze sasa kuwa introduce kwenye soko. Kwa hiyo tumealika makampuni mbalimbali, tulitarget makampuni 19 kutoka ndani na nje ya Dodoma. Tumebahatika kupata Keda Ceramics kutoka Chalinze, wamekuja Sinohydro, kampuni ya Kichina ambao wanafanya ujenzi, wamekuja Chiko, wamekuja kampuni ya Bank United Bank of Africa. Tulitarajia pia CRDB na NMB tuwe nao hapa, bahati mbaya hawajaja, lakini wamekuja AFM, wamekuja Daily News. Tulitarajia pia TBC waje, kwa sababu hizi kampuni zote ambazo tunaona zinaweza kuhitaji wanafunzi wetu tumezialika na wamefanya mwitikio mzuri sana. Kwa hiyo kama tulivyosema, lengo la kampuni ni la hii career fair ni kukutanisha wanafunzi na waajiri. Wanafunzi wameitikia kwa wingi. Kwa mwaka huu kwa mfano Confucius Institute itakuja kutoa wanafunzi 25, na toka Confucius ianze kutoa degree ya Kichina mpaka sasa hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye yuko mtaani amekosa kazi. Sasa ili tuweze kuendelea na spirit hiyo, tumeona mwaka huu tulete na haya makampuni ili hawa watakapomaliza tu mitihani na wenyewe waingie kwenye ajira moja kwa moja. Na kuna makampuni yameonyesha interest ya kuchukua hawa vijana. Kwa hiyo kwetu sisi ni hamasa, lakini vile vile makampuni haya yanakuja kutupa sisi feedback kuhusu wanafunzi wetu, kwa sababu wataongea na wanafunzi kuwaelezea ni skill gani wanahitaji kwa mwanafunzi, lugha ya degree walizonazo, lakini hizi pia zitafidi kwenye zoezi la curriculum ambalo tunaendelea nalo. Tutaboresha zaidi mitaala yetu na kuhakikisha sasa tunawapa wanafunzi kitu ambacho waajiri kweli wanahitaji. Na kwenye career fair hii tumealika wanafunzi kutoka chuo kizima. Kwa hiyo wapo hapa wanafunzi kutoka biashara, wanafunzi wanaosoma engineering, wanafunzi wanaosoma masomo ya social science pale na humanities, wanafunzi wa mining, wanafunzi wa computing pale SIVE na wanafunzi wa education. Kwa hiyo wanafunzi mbalimbali wamehudhuria, lakini kupitia career fair hii walimu waliohudhuria wataelewa pia kutoka kwa waajiri nini hasa wanatarajia kutoka kwetu wafundishaji, lakini tutakichukua hicho kukiingiza kwenye mitaala yetu ili kuweza kuiboresha na kutoa products ambazo kweli jamii inahitaji na soko linahitaji. Badala ya sisi kukaa tu wenyewe na kutoa wanafunzi, tutatoa products ambazo zimetoka kule mtaani, mahitaji yatatoka mtaani, sisi tutaandaa mitaala kutokana na mahitaji yao. Mwisho wa siku tunatumaini tutatoa graduates ambao hawatakaa muda mrefu sokoni. Wito kwa makampuni ambayo yamefika hapa ni kuendelea kushirikiana na chuo. Sisi tumewaalika kwa niaba ya chuo, ndio maana mgeni rasmi kwenye tukio hili alikuwa mkurugenzi wa shahada za awali. Kwa hiyo tumemuunganisha mkurugenzi wa shahada za awali na makampuni rasmi, kwa sababu yeye amewakilisha chuo katika tukio hili. Kwa hiyo manake tumeunganisha makampuni na chuo. Kwa hiyo baada ya tukio hili tutaleta feedback kutoka kwenye makampuni kwa chuo moja kwa moja, lakini kupitia tukio hili pia tutaandaa mitaala ambayo inajibu maswali ya wenye makampuni kule mtaani.